Angalia waliokuwa wanapiga vita ni watu ambao hawapo bright, ni ambao watu hawana akili ya kufikiria, kwa sababu watu wa muhimu ambao walikuwa wanakuja kuicomment hii niliwaona kwamba wanakuja kusema ni kitu kikubwa ambacho hamna mtu wengine ambaye anaweza kufanya hivi.
Okay.
Kama unaona ni kawaida, waje comedian wengine pia waone, waje huko tuwacheke.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini watu wa Burundi sio kwamba hawana akili mimi kunifanyia mapokezi makubwa kuja kwenye show yangu, hapana, kwa sababu pia wamenichukulia kiukubwa, na pia naaminigi pia nabii hakubaliki kwao.
Okay. Kuna kitu nataka nikuulize kidogo Kicheche ili watu wakufahamu zaidi. Hauna muda mrefu sana uko kwenye unaonekana, maybe kipaji cha kuigiza ni mtu anazaliwa, kipaji mtu anazaliwa nacho, sio mara mingi anasoma wa nini. Ulikuja kuonekana hivi hivi tu hapa. Ulifikiria fikiriaje ili ucreate mbinu yako ya comedy, kwa sababu unafanya mambo yako serious na ikapendwa. Nataka nijue gisi ulijiwazia ili ucreate mbinu ambayo ilikufanya Afrika Mashariki watu wakushtukie, wakupende zaidi, uwe na huu upendo ambao ulishaona Kongo, uliona Burundi fast food. Hiyo mbinu ambayo ilikuwa ni mbinu moja yenye haieleweki, ila watu wakakuelewa zaidi na kifanya watu wakupende sana.
Unajua kuna kitu kinatakiwa ukifanye. Kipindi nafanya mwanzo nilikuwa najichukua na ule mtoto, nikawa najichukua clip za kuongea hivi. Kuna muda nikatulia kwanza, nikasema hebu ngoja niangalie wenzangu wanafanya nini na mimi nije na kitu gani kipya ambacho kitanifanya nitoke kiurahisi.
Ndio. Ndio.
Umeona, kwa nikatulia kwanza, nikaacha kufanya kazi kama mwezi hivi.
Ndio.
Then nikaangalia upepo, nikaona wakina Klamu wanafanya YouTube, then nikaenda kumuomba Klamu kule, nikawa nafanya. Nafanya fanya, ila mimi nilikuwa na kitu sawa, ila na ni meneja wangu wa sasa hivi, ila alishaniona mbali kuliko nilipokuwa najiona mimi.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo yeye kuna kitu akaongezea kwamba wewe hivi unavyofanya ukiongezea hivi chap tu unakuwa.
Ndio.
Na uzuri haikujificha.
Ndio.
Umeona, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi na Klamu. Umeona Klamu alivyoondoka, mimi nilivyoanza kufanya kazi na meneja wangu, hapo hapo nikapaa.
Ndio. Ndio. Okay.
Clip ya kwanza kushoot serious kabisa na meneja wangu, clip ya Makalio.
Makalio.
Tulivyopiga Makalio ni umeme.
Umeme.
Nikaanza kuwaka, tukaja Mchepuko, ikaja Jini Latifa, tukaja Malambalamba, hapo ndo basi nikawa top.
Okay. Ndo basi.
Kwa hiyo ni jinsi ambavyo nimefanya kazi kwa tofauti na mtu pia nilokutana naye ya, kwa sababu sio kila meneja anaweza kufanya ukuwe mkubwa, inategemea na meneja gani, ni hana akili ya vipi.
Ndio. Okay. Okay.
Umeona yeye.
Leo wapenzi wa Nick Drip Show, today is another day, another story. Leo tuko na comedian machachari anaitwa ni Kicheche, brigedia fulani.
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Kama kawaida baba, niko bien.
Uko sawa? Mimi ni Simbizi wasemavumba, ndio jina langu.
Yeah. Simizi, Simbizi, wasemavumba.
Simbizi wasemavumba. Afu mi brigadia mkuu General.
Na sawa sawa. Ndio ndugu yangu, kama kawaida.
Inakuwaje mzee baba? Haujamisi Bongo?
Bongo siwezi kumisi.
Jua nini?
Ya, kwa sababu nilipamisi sana Burundi kuliko Bongo.
Kuliko Bongo.
Yeah. Kwa sababu niliona huku sijatembea sana pia.
Ah.
Nimerudi nitembea nikutana na watu wangu vizuri, watu watoe kiu yao ya kuniona.
Afu unapigwa vita mzee baba kwa Bongo.
Ni watoto wadogo wanaonipiga vita. Hawaumizi kichwa.
Lakini Kicheche, ukiangalia hao ambao wewe unawaita watoto wadogo, ukizingatia ni watu ambao walikuanzia game tayari. Wewe unaonaje hapo brother? Kwa sababu you know.
Kiba alianza game ila Mondi alivyokuja sikampiku. Ndio maisha yapo hivyo.
Maisha hapo. Unachukuliaje ukiona kama watu ambao wali kuna nini walikuanzia mbele, kwa sababu hii matua ambayo huku unafanya haikuwepo. Hatukuwahi kuona comedian yo wa Bongo wa Kingwendu wote kama ile Kingwendu alikuja Burundi mwaka 2007 hivyo, ila ikakata. Na hata tukiangalia hata Tanzania hatuonagi mara mingi ma show hizi, ma one man show hizi, ma stand up comedy ambazo hatuzionagi sana. Maybe zile za wakina nani huyu nani huyu wacheka, yeah,
Nani?
au wakina Idris pale.
Okay.
Sawa sawa, kwa kina Koi Mzungu sijui.
Wako Koi Mzungu, ndio nilikuwa natafuta Koi Mzungu. Ila na wale hapo hawaigizi kama gisu naigiza, ila hiyo wako special kwenye hizo ma stand, ndo comedy zao na wafanya wako professional kwa stand up. Ila unafanya comedy hapo comedy zimwa hazieleweki, mbinu fulani ambao inaonekana umecreate mwenyewe.
Yeah.
Ila sasa ilikuwa haizoeleki kuwa comedian fulani ambao ni kama muigizaji, ila inaonekana ukiwa kwenye hiyo dunia ya muigizaji ambao anaonekana leo ni ule muigizaji na ni comedian wa social media, ila leo ika anapambana anafanya ma stand up. Unasema hivi, we ni msanii ambayo unaigiza, inaonekana tu tulikuwa kwa kuigiza sana sana, unafanya comedy, unacheza, unachekesha kwa social media. Ila tunazoea kama Tanzania ambapo wasanii ambao wanafanya hizi ma stand up comedy, kwa sababu hizi matua ambazo kuanzia kipindi cha Laidi tumeona Kongo futa nafasi stand up comedy, wasanii wenzako wanakuchukuliaje? Kwa sababu tunaona hata video fulani watu hawachukulii poa na au hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ila unakazana tu. Unachukuliaje ukiwa na huko unapigwa vita ambapo ni watu wenye mnafanya kazi moja, maybe walikutangulia, ila we wanaigiza kwa vibanda, kwa kama waigizaji tu fulani, ila leo unafanya stand up comedy, unatembea, unatoka hata ndani ya nchi.
Mimi hakiniumizi kichwa kwa sababu katika maisha yangu nilikuwa natamani siku moja itokee mimi niwe mtu wa kuweka historia katika kitu chochote, na nashukuru Mungu hiyo njia ya kwanza nimeshaifanikisha, kwa sababu hamna mtu ambaye alishawahi kufanyaga hizi tour kwenye comedy, mimi ndo wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi sijali watu wanazungumza nini, ila mimi naamini katika ndoto zangu.
Okay. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi pia nawafungulia njia na wao, kwa sababu waone kwamba yes, kumbe tunaweza tukafanya hivi hivi tukafanya na sisi.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi ndio maana sijaamua kuja kufanya stand up comedy.
Ndio.
Nimeamua kutafuta mfumo wangu ambao utakuwa ni rahisi na wengine pia kuja kuufanya ambao hawataweza stand up comedy.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya kwa sababu mimi show nayoifanya ninafanya vile ambavyo watu walikuwa wanaona kwenye TV na kuja kuifanya live.
Live.
Yani live performance ndio nafanya mimi.
Ndio.
Then huko mwisho nawaburudisha kidogo, napiga zangu za Michael Jackson, napandisha mitulinga, watu wanaenjoy.
Ndio. Unapaza mitulinga, ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi hata watu wapige vita vipi, mimi naamini katika ndoto zangu.
Oh.
Mimi naendelea kufanya kazi tu.
Okay.
Yeah.
Hii unafanya kwa kisasa hii matua ambayo unafanya Bongo ulikuwa ushafanya au Burundi ilikufungulia njia?
Hapana, Burundi ndio imenifungulia njia.
Okay.
Yeah.
Manake Burundi leo imekutoa ikakuweka mwangani pale.
Yeah, Burundi ndio imekuja kunionyesha kwamba mimi ni mtu fulani, kwamba wewe bwana, hii level uliokuwa mwanzo sio, wewe level yako ni hii.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kabisa. Kipindi kile mtandaoni zilikuwa ni purukushani vurugu fulani za kusema kwamba Warundi nao sijui ile nchi ni nchi kiasi kwamba watu wakawa wanasema kwamba isingelikuwa inatakiwa comedian apokelewe hivyo hapa nchini. Umenielewa vizuri? Wewe ulilichukuliaje kipindi umeona like wenzenu
Angalia waliokuwa wanapiga vita ni watu ambao hawapo bright, ni ambao watu hawana akili ya kufikiria, kwa sababu watu wa muhimu ambao walikuwa wanakuja kuicomment hii niliwaona kwamba wanakuja kusema ni kitu kikubwa ambacho hamna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hivi.
Okay.
Kama unaona ni kawaida, waje comedian wengine pia waone, waje huko tuwacheke.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini watu wa Burundi sio kwamba hawana akili mimi kunifanyia mapokezi makubwa kuja kwenye show yangu, hapana, kwa sababu pia wamenichukulia kiukubwa, na pia naaminigi pia nabii akubariki kwao.
Okay. Kuna kitu nataka nikuulize kidogo kicheche ili watu wakufahamu zaidi. Hauna muda mrefu sana uko kwenye unaonekana, maybe kipaji cha kuigiza ni mtu anazaliwa, kipaji mtu anazaliwa nacho, sio mara mingi anasoma wa nini. Ulikuja kuonekana hivi hivi tu hapa. Ulifikiria fikiriaje ili ucreate mbinu yako ya comedy, kwa sababu unafanya mambo yako serious na ikapendwa. Nataka nijue gisi ulijiwazia ili ucreate mbinu ambayo ilikufanya Afrika Mashariki watu wakushtukie, wakupende zaidi, uwe na huu upendo ambao ulishaona Kongo, uliona Burundi fast food. Hiyo mbinu ambayo ilikuwa ni mbinu moja yenye haieleweki, ila watu wakakuelewa zaidi na kifanya watu wakupende sana.
Unajua kuna kitu kinatakiwa ukifanye. Kipindi nafanya Mwanzo nilikuwa najichukua na ule mtoto, nikawa najichukua clip za kuongea hivi. Kuna muda nikatulia kwanza, nikasema hebu ngoja niangalie wenzangu wanafanya nini na mimi nije na kitu gani kipya ambacho kitanifanya nitoke kiurahisi.
Ndio. Ndio.
Umeona, kwa nikatulia kwanza, nikaacha kufanya kazi kama mwezi hivi.
Ndio.
Then nikaangalia upepo, nikaona wakina Klamu wanafanya YouTube, then nikaenda kumuomba Klamu kule, nikawa nafanya. Nafanya fanya, ila mimi nilikuwa na kitu sawa, ila na ni meneja wangu wa sasa hivi, ila alishaniona mbali kuliko nilipokuwa najiona mimi.
Ndio. Ndio.
Umeona, kwa hiyo yeye kuna kitu akaongezea kwamba wewe hivi unavyofanya ukiongezea hivi chap tu unakuwa.
Ndio.
Na uzuri haikujificha.
Ndio.
Umeona, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi na Klamu. Umeona, Klamu alivyoondoka, mimi nilivyoanza kufanya kazi na meneja wangu, hapo hapo nikapaa.
Ndio. Ndio. Okay.
Clip ya kwanza kushoot serious kabisa na meneja wangu, clip ya Makalio.
Makalio.
Ulivyopiga Makalio ni umeme.
Umeme.
Nikaanza kuwaka, tukaja Mchepuko, ikaja Jini Latifa, tukaja Malambalamba, hapo ndo basi nikawa top.
Okay. Ndo basi.
Kwa hiyo ni jinsi ambavyo nimefanya kazi kwa tofauti na mtu pia nilokutana naye ya, kwa sababu sio kila meneja anaweza kufanya ukuwe mkubwa, inategemea na meneja gani, ni hana akili ya vipi.
Ndio. Okay. Okay.
Umeona yeye.
Leo unafanya hatua, ulifanya makubwa Tanzania, watu ulionekana, ila Watanzania hawaku, kwa sababu nasema hizi tu ambazo ni mwanzo nazifanya. Nataka nifahamu ni feedback gani zinatokea Tanzania, ili kwa sababu hivi nafikiri kipindi unakuja Burundi hujarudia Tanzania. Ulipika Burundi ukaanza kupiga matua Makongo, Makalemi, poto ukatembea. Sisi wetu hapa Burundi sisi tunakuaga tukiona mtu anaanza kupata vitu, tunaenda mbali yake. Nataka nifahamu feedback ambazo wa Tanzania hivi ukirudia Tanzania, ambazo feedback ambazo zinatokea, kwa sababu hatujui kama asili yetu si Warundi ni mamoja na ya Tanzania, kwa sababu si Warundi tukiona umepata mzee baba, ushapata hivi uko tajiri. Au kuona Diamond kisu alimfanyia, walizima mpaka funguo Wasafi. Sasa umejiandaa vipi au feedback ziko kule, watachukulia safi mwenye mafanikio? Nataka nifahamu kule wanakusubiri vipi Watanzania wenzako. Sasa utarudia kule, unaona itakuwa ni virahisi kujiintegrate tena kuendelea vile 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 au ikoje?
Mimi huwaga siangalii wao wanachotegemea mimi ninarudi vipi, kwamba narudi nikiwa hivi nikiwa hivi.
Kuna feedback fulani ambazo zinakupata, una simu pale unapata connection, wanakuambia wana kicheche tunakumisa, au hawa washasema hivi msee atabaki kwa Warundi huko wa Kongo.
Ni zaidi ambacho wengi wanasemaga wamemiss tu kazi zangu.
Ndio, hata mimi mwenyewe naamini kazi zako.
Ya hicho. Ya wengi wamemiss kazi zangu, mzee rudi rudi, tumekumisi sana, ila mimi ninachokiangalia pia ni wafurahishe watu kote kote.
Ndio. Okay.
Ya, kwa sababu kule kwenye clip nimeshafanya tayari umeniona. Kwa hiyo lazima niwafurahishe na watu huku wote waridhike, then nitarudi kuwafurahisha wote.
Kicheche ni umekuja umepokelewa kwa shangwe pia kubwa hapa nchini. Vipi kuhusu na sisi comedian wa hapa nyumbani Burundi kutoka hapa na wao wakaja Tanzania
Mimi sio promoter baba.
kuburudisha watu
Wamefanya mapromota.
Ndio, umapromota.
Kwa hiyo kule Tanzania inabidi wafanye mapromota ili comedian wa huku aje kule.
Ila mzee.
zungumza, lakini promoters na wao nadhani kuna vigezo wanaviangalia. Je, wewe katika comedian ambao umeona kuna comedian wa hapa nchini Burundi ambaye anaweza naye promoter kaandaa chochote kile afa kaja kaburudisha na watu?
Comedian kuna baadhi ya sehemu wameziteka ambazo mtu ukienda, unajua sio kwamba mimi hapa Burundi yote kwamba najulikana. Kuna sehemu ambazo mimi watu hawanifahamu kabisa hapa Burundi.
Ndio, ndio kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hata wao kuna sehemu ambazo wameziteka.
Ndio.
Kwa mfano wakija kule, yani kuna sehemu zao wanajaza fresh tu.
Okay.
Yeah, nafikiri labda bado nahisi hata hiyo mambo ya tua tua kufanya naniliu bado comedian naniliu mapromoter kule hawajakiangalia sana.
Ndio.
Yeah, hizi tua wao kule wanaamini sana stand up comedy. Ndio maana unaona wanachukua kina Eric Omondi wa Kenya. Yeah, kwa hiyo bado hawajajua hii ya kina Koi, yes.
Wakina Koi ndio wanafanya nao kazi. Maanake una matumaini kwamba hii kwenu sana sana Tanzania sana, maana kwene hii itafanya kufungulia na milango na wewe wakuchukulie pale, au kwa sababu mpaka hii dakika unaona Warundi ndio waliamini na Wakongo wakakuchukua ukadili nao
Yeah, alafu pia naenda mpaka Kenya.
mpaka Kenya.
Yeah, mpaka Kenya na kanyaga.
Kaka, mimi na ndugu zao Canada wakaniambia ingekuwa faa mambo fulani wanakupenda sana.
Wengine mpaka wanasema nenda Dubai. Sana najiuliza Dubai naenda kuwafanya nini Waarabu jamani?
Alafu ni bora wakati tunapoza sasa Warundi wanafana tafuta kitambulisho. Ulikuwa una serious, ulikuwa una kitambulisho? Wewe una passport?
Ilikuwa ndo hivyo, serious kabisa, sina chochote.
Ulikuwa hauna. Safi sana. Burundi nchi ya baraka. Sasa tuko hata kwenye upepo wa bahari hapa. Sasa Kicheche, kipindi Diamond anakuja hapo na kuna Tanzania ilifungua milango mingi sana East Africa. Tukiangalia hata kwenye sanaa sana sana kimziki, Diamond alitoka na nchi ya kwanza ilimpokea kwanza ilikuwa ni Burundi. Inaonekana kwamba hata na hapa ukianzia hapa Burundi ni baraka kubwa sana. Kipindi Diamond alifika hapa alifanya kazi na msanii wa Burundi, alifanya Lolilo kwa collab products yote mwaka 2012 kuja hapa Burundi akafanya kazi na msanii wa hapa, sio management ambaye alisema sasa tufanye tu na ikiwa ni njia yako ya baraka kubwa, kwa sababu tukiangalia hapa msanii East Africa ambaye tunaye ni Diamond Platnumz, tukipitia mziki kutekana na mafanikio na kujielewa zaidi. Leo ni Kicheche, ni comedian, ndio ya mara ya kwanza mtu alikuwa anafanya comedy social media na nini, leo anatoka inaonekana kama ni sanaa ambayo yenye iko serious. Leo Kicheche ametoka alifika hapa. Haiwezekani hata ufanye vile vile tu kama Gisoja ni nchi ya baraka, utoke hapa hata ulifanya kitu fulani basi hata ionekane kama comedian fulani. Tanzania nchi kubwa na watu wengi sana wanatumia internet. Wengi sana. Hapa East Africa ndio ya kwanza. Hauna hiyo idea kama vile vile tu ndugu yako wengine kwenye muziki alifanya, akafanya Lolilo hapa na kwenye ma interview kula akafanya. Haiwezekani kisa hata hapa utoke hapo ulifuata na comedian mmoja ambao ulipenda ali uleta deal na ufanye naye tu kazi tu ili ya ule upendo ambao tumekuonesha uondoke nao huko TZ.
Pia nafikiri pia hata unapotaka kufanya collab na mtu ufanye naye collab ili mradi collab. Hata Diamond pia nafikiri alivyokuja aliangalia ni mtu gani ambaye kateka hapa.
Ndio, ya, ndio kabisa, ndio.
Sawa, ndio maana akamchukua yeye. Lolilo ni mtu mkubwa hapa.
Ndio kabisa.
Ya, kwa hiyo na mimi pia ninafanya hiyo research, comedian gani ambaye huku kaiteka.
Manake hutatoka hapa bila kufanya na comedian fulani.
Ya, nikimpata huyu ambaye ni kabambe hapa ni hatari, anatisha, unyama, haina shida.
Hatari hapo safi sana. Safi sana. Shukrani, lakini kesho ana show. Tuwezungumzie show ya kesho.
Kesho ni party.
Kesho ana party kesho. Tuko tunamzungumzia ni mtu gani kesho ana party. Jum kumalizia.
Kicheche, unajua kuna watu wa hii party unajua hao nadhani hawatofika kwa sababu hii party imekuwa kidogo, bei imekuwa kubwa kidogo ukizingatia so unajua life napo inakuwa
Ndio.
Gharama kilo.
Ipo na habari panakuja kuja hapa mzee baba. Msanii kama mnampenda hapa patakuja nami lazima niwepo hapa.
Ya, kuna watu mpaka wanasafiri na ndege jamani kuja kumuona mtu wao, inashindikana mtu kutoka hapo tu kuchukua 10,000 kuja kuniona Kicheche hapa. Mtu wao anaompenda tena anatoka mbali, ametoka Tanzania huko.
Tanzania.
Unafikiri watashindwaje wao kuja kuniona?
Hii hapa inafika mpaka Kigoma hii safari hii hapa.
Hata
Unaiona hii hapa. Tualike watu wa Kigoma kesho yakuwe hapa. Si hapa tu na chana hii hapa.
si ndani ya siku 3 ndo mtu anafika hapa.
Si wale wanga.
Kwa hiyo watu kesho.
Wale wanaona wanapoteaga ni piu.
Sawa sawa.
Watumie ile mbinu basi kesho akuwe hapa.
Au sio? Kwa kesho niwaambie kwanza comedian wenzangu wa nanili wa Tanzania, kwa sababu mimi hata nikiwa katika sala zangu nikiwa naomba Mungu, naombaga Mungu anaponisaidia mimi asaidie pia na marafiki zangu.
Ndio. Ndio.
Tena haswa amsaidie yule rafiki yangu ambaye nikiondokaga tu huaga ananizomea.
Ndio.
Kwa hiyo nawaombea sana comedian wenzangu pia wasinichukie, wachukulie kama hichi ninachokifanya ni nafasi kwa wao, fursa pia ya watengeneze pia mazingira mazuri, strategy nzuri za kukua ili nao waje kuwakilisha Tanzania huku.
Ndio. Ndio.
Pia na nawaambia pia comedian wa huku Burundi waendelee pia kufanya makubwa. Pia sijui kama wanatumiaga Kiswahili sana katika comedy.
Wana ndio.
Wakitumia Kiswahili pia inakuwa ni nzuri Tanzania kule kutufikia.
Ndio.
Ya, kwa sababu hata kule Kongo nao comedian wengi hawajafika Tanzania.
Ndio.
Ya, sio kwa kwamba kwa sababu wafanye kazi vizuri, ni Kiswahili.
Ndio.
Wengi waongee Kiswahili vizuri. Pia nafikiri katika hii collab tutakayofanya itasaidia pia kupush ambao huko hawafahamiki Tanzania watafahamika. Kwa hiyo ni hivyo.
Tukushukuru sana bwana Kicheche. Hapa ni safi tu, ashamalizia yote hapa. Ikualika tu watu kesho tu wafike hapa mapema, ni 10,000 na 20,000 party kupiga naye picha, maana ni kuchill.
Asante sana.
Ni meet hii ni meet and chill hapa.
Panaitwaje watajieni?
Panaitwaje?
Hapa ni Uzuri Beach. Tunasikia tu ni uzuri tu.
Yeah, Uzuri Beach. Kwa hiyo yeah, haitakuwa show, ni kuenjoy.
Upepo safi. Ni kuenjoy. Tuna meet, tuna chill, tunachangia, tunapiga picha.
Yeah, yeah, kabisa.
Safi sana, nishukuru sana malizia ndio najua Kiswahili. Mimi sijua biki.
Yo, shout out to my CEO Emery Nick. Usisahau kufanya subscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Ilikuwa ni Akimdaprince, pembeni yangu kuna Kicheche mtaalamu Brigedia pamoja na Simbizi wa Semavumba mwenye.